Hai wapendwa, kwa majina mimi naitwa Dr. Merry, mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu sana kama wewe ni mgeni na kama wewe ni unatazama video hii, ninakuomba ubonyeze neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zangu za tiba na mitishamba, ambayo madarasa nitakuwa nayatoa na nafundisha namna ya kutatua changamoto zako katika masuala mazima ya kiasili na changamoto zozote ambazo unakutana nazo. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, nimeonana nanyi siku ya leo hapa katika kipindi hiki cha tiba, ambapo leo naenda kufundisha namna kutumia mdalasini. Mdalasini ni bidhaa nzuri na ni mti mzuri, na pia tunautumia katika kutengeneza chai. Una faida nyingi nyingi sana, lakini leo naenda kukuelekeza faida za kiroho, namna ya kutumia mdalasini ukusaidie changamoto zako. Kama wewe unaandamwa na mikosi, unaandamwa na nuksi katika kazi, katika biashara, mambo yako hayaendi, kila siku ni matatizo, una madeni, pesa haipatikani kirahisi. Tengeneza huu mdalasini uwe wa unga, huu hapa, kanunue utwange upate unga unga wake. Huu unga unga wake utakuwa unautumiaje? Utakuwa unautumia kuoga, utakuwa unatumia katika kuoga kwenye maji, ambapo utakuwa unaoga asubuhi na jioni kwa manuizi. Usiogee sehemu ambayo ni chooni, nenda kaogee nje, ambapo utakuwa unaoga tu wewe kama wewe kwa ajili ya kusafisha nyota na kupandisha mvuto wako. Huu mdalasini una faida nzuri sana, unavuta utajiri, unavuta pesa na unavuta nuru na mafanikio katika biashara, katika kipesa. Kwa hivyo huu mdalasini utumie kutengeneza dawa yako ambayo utakuwa unachanganya na chumvi ya mawe. Utakuwa unachanganyaje? Utatumia huu mdalasini na chumvi ya mawe vidonge 7. Vidonge vyako 7 hivi hapa. Utakuwa unaweka kwenye maji pamoja na huo mdalasini, unatia nia yako kwa ajili ya kufungua nyota na mvuto wako. Kwa hiyo utakuwa unatengeneza dawa yako mpya. Usiweke ambayo itakaa muda mrefu. Weka dawa yako asubuhi hiyo hiyo na ukaioge, na jioni unaweka kwenye maji, kwenye ndoo ndogo ambayo itakuwa nusu yake. Usiijaze, utaweka katika ndoo ndogo nyeupe au ya kijani, ya bluu, usiweke ndoo nyekundu wala nyeusi. Kwa hizo ndo faida za kutumia mdalasini na chumvi ya mawe kusafisha nyota na mvuto, kutengeneza pesa na ili pesa iwe karibu. Kama ni wewe pesa hazikai, basi chukua huu mdalasini weka kwenye pochi. Unaweza ukachukua kigome kimoja ukatia katika pochi au katika drawer yako ya pesa unakoweka pesa, utaweka na chumvi ya mawe vidonge vitatu. Utachukua vidonge vyako vitatu, utachukua na gome moja la mdalasini. Hii hapa vidonge vitatu hivi utaviweka. Ukishaviweka katika drawer yako, basi pesa inakuwa inakaa, au katika pochi unapoenda kazini au popote unaenda kwenye shughuli zako zozote zile za kipesa, basi gome hili la mdalasini litakutengenezea mvuto wa pesa na utakubalika, utasikilizwa, na popote unapoenda kuomba chochote utapewa, aidha kwa kukopa au kwa kuazima, basi utasikilizwa na utapewa. Hizo ndo faida za kutumia mdalasini. Mdalasini pia unautumia kwenye kuzuia hewa chafu katika mji wako. Unafanyaje? Utachukua gome moja la mdalasini kama unavyoliona hili hapa. Utachukua gome moja utaliweka katika zulio la mlangoni. Kuna yale mazulio madogo ya mlangoni, unaweka chini yake, unaweka chini yake, au unaweza ukaweka juu ya mlango ambako unaona kuna nafasi, utachomeka juu gome moja la mdalasini katika mlango wako kwa nia ya kuzuia majini, kuzuia hewa chafu na hewa mbaya isiingie nyumbani kwako, na upepo wa majini na wachawi wasiweze kuingia nyumbani kwako. Kwa hivyo huu mdalasini unazuia energy mbaya. Yaani mdalasini, kazi ya mdalasini ni kuvuta energy nzuri. Unavuta Unavuta afya, unavuta mafanikio, unavuta kilichokuwa kizuri kwenye huu ulimwengu. Mdalasini ndo kazi yake ya kuvuta na kuleta karibu yako. Kwa hiyo kazi ya mdalasini ni kuvuta vitu vizuri vije kwako. Pesa itakufuata, afya njema itakufuata, na pia kila kitu kizuri kitakufuata wewe. Kwa hivyo mdalasini utakuwa faida nyingi nyingi sana. Utumie vizuri kila siku. Nitaendelea kutoa darasa la mdalasini, namna matumizi mbalimbali kiroho na katika kutengeneza tiba. Kwa hivyo endelea kuangalia chaneli hii kila siku ninapotoa video na uisikilize vizuri, utafaidika sana na madarasa haya ambayo nitaendelea kufundisha bidhaa mbalimbali na vitu mbalimbali katika jamii yako ili vikusaidie kuondokana na changamoto ya umaskini na kutokuwa na pesa. Kwa hivyo hizo ndo faida za mdalasini wapendwa. Kama we ni mgeni na kuomba subscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa za tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Na pia nakuomba share video hii na wengine waweze kufaidika, na pia toa maoni hapo kwenye komenti kama hujaelewa swali lolote au hujaelewa kitu chochote ambacho nimefundisha, naomba uweze kuuliza au kutoa maoni yoyote katika chaneli hii. Mimi ni wako Dr. Merry. Ikiwa wewe unahitaji dawa za malimbwata, mvuto, biashara, kutengenezewa kinga, kutengenezewa dawa za kupandisha cheo kazini, kusikilizwa kwenye mapenzi, kumrudisha mwenza, unahitaji dawa aina zote kulingana na shida yako, basi nitafute kwenye alama ya kujumlisha 255 787 23 20 81. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp, na kawaida unaweza ukanitumia ujumbe au ukanipigia moja kwa moja nikakusaidia shida yako. Kama unataka kutabiriwa maisha yako ya kesho yako, basi naweza nikakufanyia utabiri kwa kupigia ramli. Kwa hivyo hizo ndio namba zangu, unaweza ukanipata kwa njia hiyo. Nikutakie siku njema, tunaonana katika video nyingine. Kwa heri.